Binti Paula ameamua kuwajibu sasa wale wote ambao wamekuwa wakiulizana ama kujiuliza na wengine kwenda mbali zaidi kumtagi kwenye posti zinazomhusu mama yake ambaye ni Kajala na Harmonize, lakini pia kwa upande mwingine hata posti zinazomhusu Faima. Yani watu wengi sana wanakuwa wanamtagi Paula huku wakisema kwamba mbona amepoa sasa hivi binti huyu. Wengine wanamnanga na kumwambia kiko wapi na mambo mengine kama hayo. Sasa ni kweli kumekuwa na ukimya mkubwa sana wa Paula, na si kwamba hafanyi mambo yake ama haposti ama ni nini, lakini ukimya tunaozungumzia hapa ni vile vitu ambavyo tulivizoeaga sana kwake sasa hivi vimepungua. Mpaka wengine wanadiriki kusema kwamba ama ni wivu unamjaa na vile ambavyo mama yake sasa hivi anakula bata na Harmonize ama ni kitu gani ambacho kinaendelea. Wengi sana wamekosa majibu kabisa. Sasa hivi Paula yuko tu na mambo yake na marafiki zake, mara Slipway, mara wapi, utamwona dukani kwake kwa sababu sasa hivi ana duka la nguo, lakini zile posti posti, vile vijembe jembe kuhusiana na mahusiano yake pengine, kwa sababu wengi wamekuwa kujiuliza sasa kama mama amerudi kwa Harmonize, yeye mtoto imekuwaje? Je, ana date na nani? Ni nani ambaye anampa bata sasa hivi? Sasa ni kitu ambacho yeye Paula ameamua kukiongelea. Of course ameona nikinyamaza hapa kuna watu ambao wataendelea kunipanda kichwani, wakati mimi si vitu ambavyo naviendekeza sasa hivi, ama si kwamba nashindwa kuposti, ama si kwamba hayaendelei yangu mimi na boyfriend wangu na kadhalika. Kwa hiyo ukiachana na story hizo, kupitia kwenye Snapchat yake binti Paula kuna kitu ambacho amekiposti, na hii bila shaka ni ujumbe konki kabisa kwenda kwa wale wote ambao wamekuwa wakiulizana ulizana kwamba Paula vipi, boyfriend wake ni yule yule ama mwingine, mbona hawapostiani, mbona amenyamaza, mbona yupo kimya na kadhalika, wakati kipindi hiki tunashuhudia kule mama yake na pamoja na Harmonize namna ambavyo wanaenjoy maisha na kadhalika. Kupitia kwenye Snapchat yake Paula aliposti memes ama bango fulani ama maneno fulani yaliyoandikwa, "Just because you didn't post it online doesn't mean it never happened. Some of the best memories can found in a private moment." Ameandika ungenge hapa, ama ni posti ambayo ina ungenge, lakini anakuambia kwa sababu hauposti online haimaanishi kwamba havitokei, unaona eh? Yani haimaanishi kwamba havihappen, ila kuna zile best memories ama kuna zile kama ni best memories ama best moment, yani kuna zile kumbukumbu nzuri zaidi ambazo zinapatikana kwenye private moment, yani zile best memories, na yani mara nyingi sana zinakuaga na usiri fulani. Sio kila kitu ambacho, yani kwa namna nyingine ni kwamba tu sio kila kitu lazima ukiexpose. Yani kuna baadhi ya memories nzuri, yani zile kumbukumbu nzuri zinapatikana kwenye usiri zaidi. Yes, yani zile private moment, yani kuna vitu vingine ambavyo ni vya usiri zaidi, kwamba sio kila kitu kipublishiwe tu ama kiwekwe public. Kwa hiyo yeye anakuambia ni vitu ambavyo vinapendeza zaidi kubaki kuwa siri. Kwa anakuambia sio kwamba haposti, ama wale watu waliokuwa wanajiuliza kwamba mbona haposti, hatuposti yuko na nani, ama hatuoni tena zile mbwembwe zake kama za kipindi kile. Anakuambia kwamba yani si kwa sababu kwamba haposti chochote online, yani kutokuposti kwake chochote kile online, maybe kupitia Instagram kama tulivyomzoea, Insta story ama kwa Snapchat, TikTok na kadhalika, anakuambia haimaanishi haikutokea. Yaani kwamba haimaanishi kwamba vitu havi happen, vina happen kama kawaida, ila tu ni kwamba ameamua zaidi kuweka usiri kwa sababu kuna zile memories nyingine nzuri zaidi ama zile yale mambo mazuri zaidi yani yapo kwenye usiri, yanapatikana kwenye usiri ama yanapendeza zaidi kuwa kwenye siri. Kwa huenda kuna vitu vingi sana ambavyo amejifunza kuhusiana na kuposti posti hivi mambo mambo ama kuweka vitu hadharani. Na wengi sana umejua wamekuwa wakijiuliza sana. Okay, sawa, tunafahamu kwamba kutokana na tetesi kwamba pengine Paula ni kweli hayupo na Rayvanny. Sasa kweli Rayvanny ashindwe kweli kutupostia mtu mpya ama ashindwe kweli kutuambia kama ni kweli amemove nao la? Japokuwa kuna siku aliwashtua watu kweli kweli Rayvanny kutokana na ule ujumbe wake, kumbe ilikuwa tu ni maandalizi ya kuachia video yake I Miss You kati yake yeye na Zuchu. Lakini wengi sana walipelekea wali Mtagi sana Paula na kumcheka sana Paula na kumwambia kwamba umeona bwana amerudi kwa baby mama wake na kadhalika, kumbe hakuna chochote kile. Na taarifa za chini chini watu wanadai kwamba Paula bado yuko na Rayvanny, yani Rayvanny bado anamwezesha binti. Yes, japokuwa kuna wengine ambao hapo kati walizungumza vingi sana kwamba yani Rayvanny amemshindwa Paula kwa sababu ni mtu ambaye anahitaji yani pesa, ni binti ambaye anahitaji matunzo, pesa nyingi, afu Rayvanny sasa hivi kafulia na mambo mengine kama hayo. Kwa nakwambia kwamba usione kwamba aposti basi ukaona kwamba vitu havi happen ama vitu havitokei ama hawafanyi mambo yao, ama ni kwamba yani vile ni kwa, unajua kuna some moments zile za wapenzi pengine zinatokea ama wanakutana ama wanaonana na Rayvanny sehemu kadha wa kadha, lakini wameweka private kwa sababu kila kitu maisha ni kuamua tu vyovyote vile ambavyo unahitaji kuyaishi. Sio kila kitu lazima ukipost, na ndio maana sasa hivi wengi sana wameanza kumwambia Rayvanny, I mean wameanza kumwambia Harmonize, jamani sasa huo ni ushamba, tumeshajua kama mko pamoja. Kuna haja gani ya kila kitu mnachokifanya sisi tukione, japokuwa vinapendeza kweli kweli na vinashabikiwa kweli kweli, lakini ndio hivyo sasa watu wanasema sasa ni kama unajua vitu vichumvi kizidi nayo inaboa. Yaani inatakiwa kila kitu kiwe wastani wastani, ni sawa, msiwe kimya wala msizidishe, yani vitu fulani hivi hapa katikati katikati. Sasa ni na vile ambavyo walivyokuwa wamerudiana bila kupostiana, watu walikuwa wanazungumza. Kwa ni kweli binadamu hauwezi kuwafurahisha kwa kila kitu, ila ndo hivyo vile ambavyo unahisi wewe furaha yako ilipo, basi haukatazwi kufanya. Na ndio maana sasa hivi tumemuona hata Kajala namna ambavyo anaendelea kufurahi bila kuona aibu, kumposti baby wake, kumuita Harmonize baby, kufanya chochote kile. Na jana tumeona namna ambavyo posti zao za chumbani zilivyoonekana, japokuwa Kajala hakuweza kuonekana, lakini tumejua kabisa kwamba ule ni mkono wake na kadhalika. Maswali mengi sana yako kwa binti Paula kwamba ni kwa nini yuko hivyo, kumbe ameamua maisha mwenyewe ya usiri. Yani vile ambavyo tunamuona anafanya maisha yake mengine ama anaenjoy na marafiki zake sehemu kadha wa kadha, kwa sababu sasa hivi ndo maisha yake. Ukimwona Paula popote alipo yuko na marafiki zake, na ni muda kweli kweli hajaweza kushare post akiwa yeye na mama yake. Siku hizi hata tusikii mama I miss you, yani yuko mbali kabisa na mama yake, na pengine anaishi kivyake vyake peke yake kabisa, kwa sababu kama angekuwa anaishi na Kajala tungewaona. Yes, ama angekuwa analala na kuamka na Kajala tungeona, I mean na mama yake. Lakini sasa hivi Kajala tunamuona yuko kule mjengoni, na ni jambo ambalo Paula haliwezi kalifanya kwamba na yeye aishi kule, kwa sababu tayari wameshapewa onyo na kuambia hiyo ndo sababu pengine ya Harmonize kumtaka Kajala Paula, kwa sababu kila sehemu walikuwa wote, yani kila sehemu hivyo jamani, wakati ni binti mkubwa sasa hivi. Kwa hiyo ndo hivyo anatuambia kwamba usimuone kimya hivi ama kutokumuona yeye kuposti haimaanishi kwamba vitu havi happen, ama haimaanishi kwamba sio kwamba yeye hakutani na boyfriend wake ama yao hayaendelei na boyfriend wake, ama haimaanishi kwamba eti Rayvanny yuko kwa nani huyu, kwa Faima na mambo mengine kama hayo. Lakini ni ujumbe ambao unajua sasa unaweza ukauweka upande wa Rayvanny, wakati kumbe anamaanisha kwamba pengine na kwa upande wa mama yake kwamba vile tunavyomuona haposti picha yeye na mama yake, ama akiwa na ile familia yake nyingine yote kabisa, akiwa na baba yake bana Harmonize, kwa sababu yeye kwake sasa hivi Harmonize ni kama baba. Sio kwamba hawaonani ama ni nini, sema tu wameamua kuweka vitu fulani hivi vya ukimya ukimya, na ndio maana hata Kajala amekuwa ni mtu wa kujificha jificha kweli, hataki kuonekana ile in real kabisa kwamba yupo, lakini tunaona viashiria mbalimbali, sauti, mikono, kicheko hivyo, lakini sura yenyewe huenda bado muda wa kufanya hivyo vitu. Pengine ghafla bin vu tunaweza tukaona picha ya familia, baba mama pamoja bana na watoto, yani pale zoo tukamwona Paula, tukamwona hapa Kajala, tukamwona na Harmonize pamoja. Kwa pengine hayo mambo mazuri hayahitaji haraka, ngoja tusubiri tuone, lakini bila shaka hapa namzungumzia Rayvanny kwa upande mwingine kwamba tukae tukijua kwamba yao yanaendelea. Sema tu hii ni lifestyle ambayo wameiamua wao sasa hivi, sio kila kitu cha kuposti, sio lolote ile wanalolifanya popote wanapoenda, popote wanapokuwa, basi watu postie. Anakwambia inapendeza zaidi kuwa na usiri.
Wameshakuwa watu hawa jamani, yani wanadate kiutu uzima uzima, sio utoto. Achilia comment yako hapo, wewe ujumbe wake umeuelewaje? Na kama ni kweli ameamua kuweka siri, je, ndiyo maisha mazuri hayo aliyoyachagua, ama unaona wanazingua, unatamani kuona ona yale mapicha mapicha yeye akiwa na huyo boyfriend wake, pengine ni Rayvanny ama mwingine, ama pengine tukimuona yupo na Kajala na Harmonize na kadhalika. Hebu achilia comment yako hapo, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Mary Joseph.